Pia tumo katika biashara ya siasa isiyoisha kashai. Badala ya kujua kwamba muda wa siasa umeisha, tunazungumzia maendeleo, watu wanafikiria siasa tu muda wote. Lakini tukikutana kama hivi, utaniambia nitakujibu. Na siyasikia mwananchi akiniambia leo tupike wali, tupike pilao, tuite mama Anastera hapa, tumshukuru sana kwa kuwa mbunifu. Diwani tukushukuru sana, wenye viti tuwashukuru sana, mmekuwa wabunifu kujenga hata madaraja madogo haya. Mama ameshakuita kuambia tupikie pilau kidogo. Sasa maanake haya mambo tuliyafanya haya hayajafanywa na serikali haya. Na leo nataka niwaambie kitu ndugu wananchi, sio nikasahau. Mnaposikia tumejenga madaraja wenyewe, nataka nichukue nafasi hii. Nilikuahidi mwenyekiti, leo sasa nataka nianze kusema. Nilikuahidi nitasema. Aliyeleta wazo wa kwanza kwamba diwani tuanze kupambana kujenga madaraja madogo madogo alikuwa ni mwenyekiti wangu, dada yangu hapa, dada Anastera yuko hapa. Mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe. Nikamwambia mwenyekiti, tunawezaje mwenyekiti? Tunaanzia wapi? Hatuna hela. Akasema tutakwenda. Akaanza mwenyewe. Wenye ndugu zangu wenye viti hawa hawana mshahara, wenye viti hawa ni wito. Nataka niwaambie, mama akaanza hamasa, akamwita mwenyekiti wa National Housing ndugu Yobia, wakaanza mchakato. Baadaye ameita diwani, njoo tunavyoendelea, na mimi nikaja nikaungana nao. Daraja la kwanza likaisha, daraja lenye gharama kubwa sana. Nikamwambia chairman, twende mbele. Viongozi wangu wa chama kaka Clay hapa na kamati ya siasa ya hapa wakatuunga mkono, tukaenda kwenye daraja la pili tukalimaliza. Nikamwambia Victor njoo Kashayalisi, twende bwana. Tukaenda tukajenga huko, tukaenda maeneo mengine Matopeni tukajenga, tukaenda Rwome tukajenga. Tumejenga madaraja 7 kama haya kwa pesa yetu wenyewe, wananchi ninyi mnaotuunga mkono na wenye viti hawa. Haijapata kutokea ndugu zangu, kashaitoka imekuwepo, haijawahi kutokea. Ilikuwa ni shida pale Gorani pale, kuna mtoto alikuwa anavuka maji, si mnakumbuka wazee wangu? Maji amemzidi mtoto nguvu, mtoto amekufa. Kufa ni kwa Mwenyezi Mungu, wala mimi sina mjadala na hilo. Lakini ndio maana unapojenga nyumba unaweka mlango. Ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan anajenga mahospitali na vituo vya afya. Sasa tukakaa na wenzangu tukazungumza, amekufa ile mtoto, tunaendelea kufanyaje? Hatuwezi kuwa tunachukua mchele, tunachukua mafuta, tunachukua sukari, tunakwenda kutoa kuhani kwenye msiba. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa, tuseme hayo, lakini kwani sisi hatuna haki za kujiongeza? Leo pale kwa tumejenga daraja jingine jipya sisi wenyewe kwa pesa yetu wenyewe, sio halmashauri, sio serikali kuu, sio nani, sisi wenyewe na wenyewe wangu wa mitaa wako hapa. Ndugu zangu, zile fedha tungezichukua tukazinunua vitu vya ndani, fedha ni nyingi, ni nyingi, hata nyumba tungejenga. Lakini leo watoto wetu wadogo wadogo hawa wanapita. Mtoto mzazi una uhakika kwamba mtoto akitoka Kilimahewa, akitoka Kisindi, akitoka Kashenye, una uhakika kwamba atafika Mafumbo shule ya msingi, kwa sababu ana uhakika kupita kwenye madaraja haya yako salama. Hata mama wajawazito wenye mimba walikuwa wanapata shida. Kuna mama mmoja ambaye kutoka mpaka mimba yake ilikufa pale pale, alitoka kwenye kimti kimoja akaamka ndani, ile mama mimba ikaharibika. Watu wamelemaa mikono, watu wamelemaa miguu kwa sababu ya kudondoka kwenye maji.
Hiyo kazi ndugu yangu haikuwa kazi ya kawaida. Yaani hiyo kazi ya kujenga madaraja madogo madogo ambayo tumejenga ingetosha, kashai tunasema hapa inatosha. Lakini nikiwaambia mambo ambayo tumeyafanya hapa ni makubwa zaidi. Ndio maana nawaambia chama changu, chama tawala, mwenyekiti na uongozi wetu, wenyeviti hawa wa mitaa tuwape nguvu. Tumefanya kazi chama fulani na sisi tunafanya maendeleo, tunaunga mkono maendeleo. Hata kijiko hawajatoa, lakini wanataka maendeleo. Sasa nikamwambia jamaa wanapiga mahesabu gani hawa? Labda ningekuwa ni wao, ningekuja pale nikamwambia diwani hongera, wenye viti hongera, nikashika koleo, nikaweka mfuko wa simenti, si ndio? Tukachanganyikana, maisha yakenda. Mnataka maendeleo lakini hamko tayari kuchangia maendeleo. Mambo ya ajabu sana. Na wangetoa mchango wao tungewasema kwamba walitoa angalau kijiko kimoja, kwa sababu yale madaraja ambayo tumejenga sisi wenyewe na wenye vitu wangu wa mitaa hawa, watoto wao, wake zao, wao wanapita. Ni sawasawa na shule, watoto wao wanasomea pale pale. Kwa nitegemea yale maendeleo ambayo tunakuwa tunayataka wananchi, badala ya kukaa kwenye matusi, marumbano, tunakusingiziana, nitegemea wangeanzia pale kwamba diwani, mwenyekiti, kwa sababu umeonyesha mfano mzuri, tuko na wewe, wakaweka mchango wao, tungewasema hapa, kwa sababu inaongoza kwa haki. Lakini maneno mengi, ndugu zangu, dunia ya leo hii unaiona hii, watu hawataki matusi yako, watu hawataki uongo wako, watu hawataki kuzua kwako. Dunia ya leo watu wanaona, watu wanataka maendeleo. Moja na moja ni mbili, watibiwe, watoto wasome, barabara ziendeke, mikopo wapate, TASAF wahudumiwe na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii ndugu mwenyekiti, mimi nikupongeze kabisa kwa dhati sana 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 sana, tumpigie makofi mama sana. Na mimi kwa tabia yangu nakuwa, kwa sababu nisipokusema hapa hata kwa Mungu tutakuwa najikosea. Kwa sababu sio vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi hizi, wala hatujachoka, kwa sababu tuliomba ridhaa ya mwenyewe na inshallah Mungu atatulipa. Na sababu nimeshaanza hotuba nafikiri moja kwa moja, kwa sababu bwana nikasahau mambo ya msingi. Kwa hiyo ndugu katibu wa chama, nikuthibitishie kwenye hadhara hii kwamba wenyeviti wako wamefanya kazi vizuri pamoja na wajumbe wao. Naomba tuendelee kuwapa ushirikiano, naomba tuendelee kuwaunga mkono. Ndugu zangu, wenyekiti ni kazi, si ya polepole. Mtu mzima huyu saa 7 usiku anamwacha mme kitandani, blanketi imesha kolea joto, anakwenda kufungua mlango kumsaidia mtu ambaye sio kazi ndogo, ndugu zangu. Mwenyekiti wangu wa mtaa kashai kwa sio saa ngapi? Utasikia simu saa 9 usiku, mheshimiwa diwani, tuko hapa, na mimi nakimbia na kurupuka na kwenda. Sio kazi ndogo. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie wana Katato Ruanzi, tumefika hatua nzuri. Sasa nipeni masikio niwaambie mambo ambayo yameshafanyika kwa muhtasari. Sisemi, sisomi kwa sababu nayajua, nimehusika nayajua kichwani. Niwaambie, tunapomsifu Mheshimiwa Rais lazima mjue rais anafanya kazi na akina nani. Mfumo wa serikali tunaanza na uongozi wa chini, uongozi wa mtaa. Inapokaa kamati ya mtaa chini ya mwenyekiti wake, wanaibua miradi. Wakishaibua miradi ile, wanaingia kwenye ODC. ODC mimi ndio mwenyekiti, tunajadiliana, tunakubaliana, ule mzigo na kubeba mimi kwenda halmashauri. Na hapo tunaingia madiwani wawili, anaingia mimi na naibu meya ambaye ni Mheshimiwa Mwajabu Galiatano. Halmashauri mle kuna baraza la madiwani, mle kuna meya na naibu meya.
Piga close up.
Tukishakaa mle ndani ya baraza la madiwani, tunamwambia mheshimiwa mbunge viti maalum Mama Mshaka, tunamwambia mheshimiwa mbunge naibu waziri wa nishati sasa Advocate Byabato, mbunge, mheshimiwa mbunge, tupelekee maombi yetu Wa Mheshimiwa Rais.
Piga close up ishia hapa hivi. Afuate hapa alipo.
Mheshimiwa mbunge Byabato anayabeba, anayapeleka bungeni kwenye baraza la mawaziri, kule anampelekea Mheshimiwa Rais kwa ajili ya utekelezaji. Huo ndio mfumo wa serikali unavyokwenda. Kwa unapoona barabara, mama yumo. Unapoona maji, Vita yumo. Unapoona umeme, Bashabi yupo. Unapoona nini, wenyeviti wa mitaa wote 9 wamehusika kwa sababu wameibua kutoka chini. Mimi kazi yangu ni kuyapeleka na kuyasimamia ili tulichopeleka kwenye ODC kipite ndani ya halmashauri. Na halmashauri mle hakuna dele mama, mle ni mapambano kama mapambano mengine. Lakini shukuru sana baraza la madiwani, kwa Kashai tunaelewana. Wakipeleka hoja yangu wanasema kwanza Kashai bwana tumsikilize. Kwa nini tumsikilize? Kashai ukichukua kata 8 za Nyanga, za Kibeta na kata 8 unapata Kashai moja. Kwa sensa ya mwaka 2012 walikuwa ni watu 31,000 na kitu, 31 something. Kuna kata ina wananchi 3,000, kuna kata ina wananchi 6,000. Sisi ilikuwa ni 32,000 kwa sensa ya mwaka 2012. Kwa sasa hivi nafikiri ingia karibia watu 50,000 au na kitu. Ni watu wengi, tuko wengi. Kama ni wengi lazima wanisikilize. Kwa hali hiyo, naomba niwaambie mambo ambayo yamefanyika. Wakati tunagombea tuliahidi mambo baadhi. Sasa niwaambie kwa ufupi kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, kila mtu kwenye dini yake, Mungu ni mwema kila wakati. Amtegemeaye Mungu amevuka. Kwa maajabu Mungu ametendea muujiza Kashai. Tumejenga upande wa elimu, tumejenga vyumba vitano vya madarasa, shule ya msingi Mafumbo imekwisha, watoto wanasoma. Milioni 100 mwenye pesa zile Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndugu zangu, nataka niwaambie wana Kashai, unapomzungumzia rais, ndugu zangu, rais wa nchi ni mteule wa Mwenyezi Mungu kama ulivyokuwa wewe katika kukuumba. Rais wa nchi, ndugu zangu, ni kitu kingine. Unapomzungumzia rais, unazungumzia jambo kubwa sana. Unapomzungumzia Mama Samia hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi nataka niwaombe mkumbuke tulikotoka. Ilikuwa tunajenga chumba kimoja cha darasa, tunawaambia wananchi mchange mchango 5,000 5,000. Kila siku tulikuwa tunagombana na watendaji na wenye vitu wangu hao. 5,000 ilikuwa ni shida, chumba kimoja. Leo rais mama wa watu amehangaika, Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga vyumba vitano Mafumbo shule ya msingi, milioni 100 ili mwa mtoto wako mtoto wangu tusome bure. Huyo ni mtu wa kuchezea? Lakini rais huyo ambaye anafanya kazi sana, mheshimiwa mbunge alipokuja katika elimu, tunatarajia kujenga vyumba vingine 6 7 shule ya msingi Mafumbo. Vyumba hivi vitakuwa kati ya Jambo Bukoba na halmashauri. Ukiongeza vyumba unaongeza ufaulu wa watoto, kwa sababu unapunguza idadi ya watoto kwenye darasa. Wanapokuwa wachache ufaulu unaongezeka. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi karibu sana mheshimiwa mbunge alipokuja naibu waziri wa nishati, tumejengewa shule Kashai. Shule ile inaitwa Samia Secondary School, Samia Suluhu Secondary School. Ndugu zangu, ile shule tunayojenga kwa sasa ambayo imekwisha, Dr. Samia ametuokoa. Ngoja niwaambie ametuokoaje? Mbunge ametuokoaje? Watoto wetu wa kike hawa, ndugu zangu, ilikuwa mtu akitoka hapa anakwenda Mgeza, anakwenda Kitendaguro. Katikati humu kuna mambo mengi, na si familia nyingi zina uwezo kwamba kama 4,000 ya kwenda asubuhi na jioni. Hata mimi siwezi hizo hela sina.
Mtoto wa kike huyu akiamka asubuhi anapanda mlima ule. Familia tulingani, ziko familia wanakula milo mitatu, wako nao kula milo miwili, wako nao kula mlo mmoja. Ziko familia baba na mke mwingine, anaingia usiku saa 7 ndani, ameshapiga kalinya, haelewi mama, haelewi mtoto, vyakula vinamwagwa, mtoto anaamka asubuhi kwenda shuleni ana njaa. Hayo yapo, hoja yapo, yapo. Mtoto huyu anaenda kutembea kutoka hapa kwenda Kitendaguro, katikati humu anakutana na mambo mengi. Vijana wa bodaboda ni wazuri kabisa, lakini kuna miongoni mwao wachache, mmoja au wawili, anampa lift mtoto wa kike. Mara ya kwanza anampeleka bure, mara ya pili anamwambia utalipa, lakini utalipa mengine, hutolipa fedha. Anapolipa mengine pale, mle kuna ukimwi, mle kuna mimba za utotoni, mle kuna ugonjwa, mtoto hawezi kusoma kwa sababu ameshaingia kwenye mapenzi, mtoto anaharibikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapomzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan, tukamzungumzia Mheshimiwa mbunge naibu waziri wa nishati Ali Byabato, tukamzungumzia mstahiki meya wa hapa almaarufu Jinji Rumanyika, tukamzungumzia naibu meya wa hapa Bi Mwajabu Galiatano, tukazungumzia baraza la madiwani manispaa ya Bukoba. Tunazungumzia vitu muhimu, watu muhimu sana. Ile shule baada ya kuijenga, leo watoto wetu wamepunguza mzigo wa kwenda Mgeza na kwenda Kitendaguro. Ina maana mtoto akiamka asubuhi atatembea mwendo mfupi, mwendo mwepesi kupitia pale, atajifunza vizuri. Hiyo ndio kazi ya Dr. Samia. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi na Mheshimiwa mbunge Ali Byabato na baraza la madiwani manispaa ya Bukoba, tumejenga kutokea mwaka 2023 tumeongeza vyumba zaidi ya 11 Kashai sekondari. Lakini kipindi hichi Mheshimiwa Rais ametuongezea fedha, ametuongezea fedha milioni 240 sawa sawa na vyumba 12 Kashai tumejenga, tumekwisha. Tukipata jengo la utawala inakuwa ni shule nyingine ya pili. Mnakuwa na shule tatu ndani ya kata kwa miaka 2. Ndugu zangu, jambo dogo hilo, jambo dogo ndugu zangu. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, huyu ndiye mbunge wetu Byabato. Hili ndio baraza la madiwani wa manispaa ya Bukoba, lakini hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Bado Mheshimiwa Rais, tulipokaa na ODC yangu au na wenyekiti wangu tukasema watoto wanaotoka Kilima Hewa, kutoka Kisindi, Kashenye na mvua na jua na pikipiki na magari, watoto wa miaka 6 7, ndugu zangu, tukasema ni mbali, tunaokoaje watoto wetu hawa? Wakatuma ODC, Mheshimiwa diwani, peleka hoja. Nikapeleka hoja halmashauri, Mheshimiwa mbunge akainunua ile hoja, baada ya madiwani ile hoja ikainunua chini ya mstahiki meya. Leo napoongea nyinyi ndugu zangu, tumepewa shule nyingine mpya ya primary tunaijenga pale Kashenye. Huo ndio udiwani, huo ndio ubunge, huo ndio mwenyekiti wa mtaa. Ile shule ikimalizika, ndugu zangu, watoto wa Kashenye, Kilima Hewa, Kisindi watabaki huko huko ili waondokane na adha ya pikipiki, mvua, umbali na nini na kadhalika. Na hiyo shule tunaijenga mwaka huu kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan yupo. Lakini pale Kahororo pale high school tumekarabati baadhi ya majengo. Kwa hiyo upande wa elimu tumefanya mengi, kwa sababu ya muda nazungumza machache, lakini mengi tumekwisha fanya. Na niwaambie ndugu zangu wa Kashai, tulioahidi Kashai, wenyeviti wa mitaa hawa, mimi diwani, Mheshimiwa mbunge, rais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo yote ambayo tulishaahidi Kashai mkatuchagua, naomba niwahakikishie tumeishafikisha kwa 100%, tumeishamaliza yote ambayo tuliahidi kwenu.
Kuacha, tunaendelea kwa sababu mahitaji ni mengi. Lakini hii ahadi, mwenyekiti wa chama, tumeshaimaliza na tumepitiliza. Yaani tumefanya kazi mpaka tumebasti. Hatuna deni Kashai kwa sababu tulipokaa nataka mwanasiasa akipanda jukwaa aseme mliahidi hamjafanya. Kwa sababu rekodi zipo. Tumeahidi na tumepitiliza. Lakini hatuachi kwa sababu mahitaji ni makubwa. Na ndio maana baada ya uchaguzi kulikuwa kuna kalvati hapa chini. Nikana mwenyekiti wa mtaa wa Kashai halisi na wa hapa. Mimi mheshimiwa diwani, kalvati limetoboka hili. Nikaambia tulieni. Byabato yupo. Mheshimiwa Rais yupo. Tukaondoka tukajenga daraja zuri pale, kwa sasa daraja limepitika. Tumejenga sisi CCM. Lakini ndugu zangu, mnakumbuka kina mama. Tumekuta Kashai kina mama wanajifungua kwenye chumba kimoja. Wanawake kutoka Kashai wanakujifungua kwenye chumba kimoja. Ilikuwa ni aibu. Mama ana thamani. Mama ni mali. Mama ni almasi. Chumba kimoja. Nikaambia waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, ndugu zangu hawa, tunafanyaje sasa jamani? Wakaniambia mheshimiwa, tunakupa nguvu. Mimi nguvu nazipata kwa kina mama hawa, kwa makubwa hawa na wengine. Wananipa nguvu kwenye mtu wangu wa mitaa. Na chama changu chama cha Mapinduzi wananipa nguvu. Nikamwambia mheshimiwa mbunge, tunafanyaje? Akaja mheshimiwa Byabato hapa. Akatembea, akaona na mstahiki meya. Tunajenga wodi mpya milioni 50, pesa ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Wodi imemalizika, akina mama mnajifungua vizuri. Kwa hiyo vijana, kazi kwenu, wodi ya kujifungua ipo. Akina mama oye! Na tumeweka vitanda vya thamani mle ndani. Lakini pia Joshua wa Shimba Mnosi. Mmefurahi. Nimanye yende. Sasa pale zahanati pale ulikuwa unakwenda unaumwa jua, malaria ya jua, unaongeza malaria nyingine ya jua kwa sababu ya kukosa shedo. Tulipokaa na mheshimiwa mbunge na ndugu zangu wa mitaa na mheshimiwa naibu meya Bi Mwajabu, tukamwambia mkurugenzi amejenga shedo pale. Leo ukienda unaumwa unasubiri matibabu kwenye kivuli. Lakini ndugu zangu hapo zahanati hapo walemavu hawakuwa na vyoo. Ulemavu ndugu zangu sio adhabu. Ulemavu ni maumbile ya Mungu. Hujafa hujaumbika. Hata mimi leo nimepata ajali hapo, yote ningetokea. Kwa hiyo tumejenga chumba kimoja cha wanaume na kimoja cha wanawake, pesa ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Kimemalizika. Lakini tulipokana ndugu zangu ni wa mitaa hawa, tukasema tunafanyaje ndugu zangu? Tumeweka chumba cha dawa. Ziko dawa ambazo kwa level ya zahanati hazipatikani. Chumba kimemalizika. Tunataka mnunue madawa kwanza yenye uhakika, lakini kwa bei nafuu. Ndugu zangu, chumba kimemalizika, dawa zipo, kama hazipo niambieni. Lakini ndugu zangu, tukakuta mtu alikuwa akiumwa, wanamwambia tafuta bajaji, tafuta pikipiki. Leo tunaongea ukibipu tu ambulance inakuja kumchukua mgonjwa. Huyo ndiye mbunge, huyo ndiye rais, au ndiyo madiwani, hiyo ndio CCM. Ndugu zangu, upande wa afya, baada ya Dr. Samia kusikia kilio chetu na mheshimiwa mbunge, nataka niwaambie leo watu wa Bukoba tubadilike. Mikoa mingine wakimpata waziri, nawaambia kwa nia njema, wakimpata waziri wanaomba Mungu asaidie aendelee kuwa waziri. Bukoba tubadilike. Waziri.